Imagine Yesu anaingia kanisani, anakuta mtu aliye na pepo, na kuna wahubiri wanakuambia kuna mtu aliye na pepo, eti ukiokoka ukiwa kanisani pepo. Unaweza kuwa si wazimu, lakini unaweza kuwa na pepo iliyozuia pesa. Unanielewa? Inakufuatafuata tu, ikiona unataka kufanikiwa inakuja mbele, unarudishwa nyuma tena. Unaweza kuwa una pepo ya wazimu, unaweza kuwa hauna pepo ya magonjwa, lakini unaweza kuwa na pepo ya kukataliwa, na umeokoka na uko kanisani na unaabudu God, lakini kuna roho ya madharau, unadharauliwa na kila mtu. Roho ya madharau, unadharauliwa na kila mtu. Kwanza wanaokudharau ni wale ambao unafaa kuwategemea, wakupandishe cheo, wakupatie mshahara. Ndio wanakuambia wewe uliandikwa, lakini wewe ni useless. Wewe umekuja uliingia nje hapa wewe, lakini wanakulipa tu. Roho ya madharau kule kwa mjengo, roho ya madharau kule kwenye kandarasi, roho ya madharau. Wanakuambia wewe unakuanga na mikono yote ya left. Wewe huyu ni left. Ananga mkono wa right. Unanielewa? Hebu inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Ewe pepo nani fuata fuata. Wewe pepo nani fuata fuata. Leo nimekutambua. Mwambie hebu niondokee kwa jina la Yesu. Mwambie niondokee kwa jina la Yesu.